Ay, hiyo ni penalty ya mwisho kama unavyoendelea kuona, ni penalty ya mwisho kati ya Nyamongo na ay. Ay, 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 ay. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoendelea kuona ni Nyamongo wameweza kuchukua nusu fainali hii, na hapa tunakutana na Godi ambaye aliahidi kila goli atatoa shilingi 200,000. Na huyu ni Godfrey Kegoe ambaye tunakwenda kuzungumza naye hivi sasa dhidi ya game hii.
Hapa mheshimiwa diwani kabisa, diwani makini.
Ni mheshimiwa diwani.
Diwani, zungumza juu ya furaha ulionayo baada ya timu yako kuwa imeibuka washindi.
DJ, niachie dude hilo. Nyamongo fainali.
Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Godfrey Mwita Kigoe. Nimshukuru sana mdhamini wa mashindano hayo Bwana CMG kwa kuleta mashindano ndani ya wilaya ya Tarime, na sisi kama washiriki kutoka Nyamongo tumeyapokea kweli kweli, na leo tumeingia fainali. Niwahakikishie tunaenda kujiandaa vizuri na ili kombe litakuwa la kwetu. Niwashukuru sana waandishi wote na watu wote walio katika uwanja huu.
Ya, naitwa Justin Alphonse Nyambari, ni kapteni wa timu ya Nyamongo Football Club. Ya, tunashukuru sana kujumuika katika michezo hii iliyoandaliwa na Mheshimiwa Gachuma. Tunajua sio jambo jepesi kutoa kiasi fulani cha fedha kwa kushiriki mashindano haya. Sisi kama wachezaji wa timu ya Nyamongo tumekuja kuwakilisha vyema timu yetu. Mchezo haukuwa mwepesi, mchezo ulikuwa mgumu ukiangalia na opponent, wana wachezaji wazuri wenye uzoefu, lakini na sisi tumejipanga vizuri, ndio maana tumeweza kupata matokeo japo haikuwa rahisi kwa dakika 90 mpaka mikwaju ya penati, lakini tunaahidi mechi ijayo tutajipanga zaidi. Kwa hiyo hata mpinzani nadhani ajiandae vizuri zaidi, kwa sababu mchezo hauwezi kuwa mwepesi, na tunavyojua fainali kila mtu unakuta ana lengo lake na unakuta anataka anyanyue kombe. Kwa hiyo nawakumbusha tu mashabiki waje kwa wingi siku ya tarehe 17 kuangalia burudani.
Kapteni, umefanya mambo mazuri kwenye uwanja ule, kila mtu amekuona unapambana eneo lote ulikuwa unafika. Nini siri ya mafanikio hayo ambayo umeonyesha siku hii ya leo?
Nadhani kama mchezaji ni juhudi na jitihada, ukizingatia na mwalimu wetu anatupatia mafunzo mazuri na maelekezo pia. Kwa hiyo ukiangalia mchezaji anavyojituma kadri ya mawazo ya mwalimu na mchezaji kiujumla, tunakuwa tunapambana kwa ajili ya timu na kwa ajili ya kijiji. Kwa hiyo hii michezo inapokuja mara kwa mara inakuwa ni kama fursa kwetu vijana na kwa wachezaji wengine kuweza kupata riziki na kufikia malengo yao. Kwa hiyo Mheshimiwa Gachuma asichoke kufanya hicho alichokifanya. Next time ajitahidi kuongeza timu nyingi zaidi ili watu waweze kuonyesha uwezo wao.
Mwisho mwisho tu mwanangu, umeingia fainali. Nini kilikuwa kigumu kwenye mchezo huu wa siku ya leo?
Ya, kitu kigumu kuliko vyote ni uwanja. Uwanja hauna condition nzuri kiukweli. Ya, kwa hiyo kama wakirekebisha uwanja nadhani mchezo utakuwa mzuri zaidi. Kwa hiyo sisi hatuna mbinu mbadala tofauti na jitihada za wachezaji kama ulivyokuwa unaona kwenye mchezo wenyewe. Ya, kwa hiyo niwashukuru wachezaji wenzangu, mimi kama kiongozi wao ndani ya uwanja, benchi la ufundi pamoja na meneja wa timu ambaye ni Isaac Samson kwa kutuleta sisi hapa kwa pamoja. Sisi ni timu, sisi ni vision. Kwa hiyo lengo letu ni kuwa mabingwa. Inshallah tarehe 17 tunaweza kuwa mabingwa.
Matokeo haya pia unatuambiaje, mchezo ulikuwaje, ugumu ulikuwa wapi mpaka mkaenda kwenye hatua ya mikwaju ya penalti, mwalimu?
Ujue siku zote unapofika kwenye hatua ya robo fainali, nusu fainali, fainali ni mechi ambazo ni ngumu na zinahitaji uzoefu na wachezaji wenye uwezo mkubwa kuweza kuamua matokeo. Lakini mpinzani wetu pia alikuwa vizuri, kwa sababu ndio maana tumefika hapo. Lakini pia tumepoteza pasi nyingi, nafasi nyingi ambazo tungeweza kuzikonvert kuwa magoli, na pia nafikiri hiyo ndio iliyotupelekea tukafika nao hawa hiyo hatua ya matuta.
Okay, mwalimu, una wachezaji wengi wazoefu. Yupo Yusuf Dunia Lwenge, una Dickson Ambundo, una Chilo Mkama, Mayunga Henry Maganga, namuona beki wa kulia yule. Je, unawaambia nini mashabiki wa Nyamongo FC kuelekea mchezo wa fainali utakaopigwa siku ya tarehe 17 kwenye uwanja huu wa Serengeti almaarufu Shamba la Bibi?
Asante sana. Lakini cha kuweza kuambia watu na mashabiki wa Nyamongo FC ni kwamba chote walichokiona siku ya leo ni nguvu ya watu wa Nyamongo. Nyamongo ndio wameweza kufanya kitu kikubwa hicho unachokiona. Kulingana na mahali ambapo tunatoka, michezo ipo, kila kitu kipo. Kwa hiyo tumetoka Nyamongo na baraka za watu wa Nyamongo, na mambo makubwa unayoyaona ni matokeo yao. Na kwa kulingana na wachezaji walivyo, uwezo wao na majina makubwa, labda niweze kusema kulingana na fomu ambazo zilizopo na tulizifikisha, kuna majina mengine ambayo yangekuwepo hapa watu wangeshangaa zaidi ya hayo.
Asante. Hiyo yote inatokana na baraka za machifu, baraka pia za wachimbaji, matajiri wale wa Nyamongo wameiwezesha timu yako kuwa na nyota mbalimbali ambao pia wanashiriki ligi kuu soka ya Tanzania bara. Na kwa kusema hayo sasa, mwalimu, sisi tunaomba tukutakie mchezo mwema wa fainali siku ya tarehe 17 na uje utuonyeshe kitu kingine bomba bora bora kweli kweli kwenye mtanange wa fainali.